Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandao, kwamba kumekuwepo na mjadala mpya kabisa, na huu mjadala bwana, kwa namna moja au nyingine unaweza ukaja kuleta shida kwa namna moja au nyingine kati ya Harmonize na Ibraah, kutokana na kwamba sasa hivi watu bwana kama vile wanaanza kumkosea heshima Harmonize kutokana na kwamba wanaanza kumshindanisha na msanii wake ambaye yeye ndo amemuintroduce kwenye game, yeye ndiye aliyemsaidia ili aweze kupata fan base, yeye ndiye aliyemuonyesha njia za kufanya tricks na maujanja supply kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msanii huyu anaweza kuwa successful katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Ibraah. Ni kwamba Ibraah bwana, kuna hiti sasa hivi hapa takriban nne ambazo zinamuhusu. Umeona eh? Ni kitu ambacho watu wengi sana wameanza kunotice kwamba Ibraah bwana ameanza kuja vizuri sasa hivi, amepata nafasi ya kufanya collab, yani kama vile Harmonize amemfungulia mageti Ibraah aweze kushirikiana na wasanii wengine mbalimbali, kwa sababu tumeshazoea kwamba wasanii ambao wako managed na lebo kubwa hapa Bongo huwaga kidogo haiwagi rahisi sana wao kufanya collab na wasanii ambao wako nje ya record label hiyo. Umeona eh? Hii imejionyesha tokea kipindi cha Wasafi kule. Wakati huo hata Harmonize wakati yuko Wasafi bwana, haikuwaga rahisi yeye kufanya collab na msanii yeyote nje ya record label hiyo, labda awe ni wa international, yani kutoka nje ya nchi. Umeona? The same pia kwa Rayvanny ilikuwa hivyo na wasanii wengine waliobaki pale WCB. Lakini baada ya Harmonize kujitoa tu WCB, moja kwa moja akaanza kufanya collab na wakina Nandy, Lady Jaydee, Darassa na wengine wengi. Rayvanny pia the same, alivyojitoa tu WCB akaanza kufanya collab na kila msanii. Umeona? Kwa hiyo hii ikapelekea sasa mpaka WCB wenyewe wakaanza kuruhusu wasanii wao kama vile wakina Mbosso, Zuchu na wengine ambao wako pale kufanya kazi na wasanii ambao wako nje ya lebo yao. Nakumbuka hiki kitu kilisha kufanyikaga na Lavalava zamani sana, mambo ya Kuku Kishingo, ngoma ya Singeli ilifanyaga Lavalava aliingia katika matatizo kwelikweli na lebo yake. Lakini sasa hivi naona kwamba wameruhusiwa wasanii wa WCB wanafanya collab na msanii yoyote, ndio maana tunaanza kuona Mbosso anafanya collab na Yammy. Umeona? Kwa hiyo pia nadhani hizi record label nyingine nazo pia zimeanza kuadapt kama vile Konde Gang nao naona kwamba wamemruhusu Ibraah awe anafanya kazi na msanii yeyote hapa Tanzania. Na matunda yake tumeanza kuyaona kwa sababu Ibraah bwana amefanya kolabo kadhaa sasa hivi. Bwana unadhani utakuwa unafahamu kwamba amefanya kolabo na wakina Billnass, Whozu, lakini pia vile vile kuna kolabo nyingine ambayo imetoka hivi karibuni ambazo hizi ni kolabo mbili ambazo zinafanya vizuri currently, yani sasa hivi hapa Tanzania. Nazungumzia kolabo ambayo amefanya na ni ngoma ya Maua Sama, Ibraah ameshirikishwa humo ndani akiwa yuko pamoja na Jinako pamoja na Jaiva. Na katika hii ngoma inaitwa Kariakoo, moja kati ya ngoma kali mno ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, na kitu ambacho kinachozungumziwa zaidi huko mitandaoni ni kuhusiana na vesi ya Ibraah katika hii ngoma. Ni vesi moja kali tata ambayo watu wengi sana wametokea kuipenda. Sasa ukiachana na hiyo ngoma, kuna ngoma inaitwa Wivu, ngoma ya Singeli hii, ambapo humo napo pia Ibraah bwana ameshirikishwa, wamefanya remix ya hiyo ngoma na pia imekuwa ni very successful track kwa hapa Tanzania. Sasa hivi ni miongoni mwa ngoma ambazo watu wengi sana wamezipa nafasi na wamezipa chance, wamezipa time na chance ya kuwa successful kutokana na kwamba ni nyimbo nzuri. Sasa verse ya Ibraah pia humo katika huo wimbo wa Wivu remix, hii ngoma ya Singeli, ni kwamba Ibraah napo humo amesiliba verse moja kali sana, na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waanze kuona kwamba okay, kadri ya siku zinavyozidi kwenda Ibraah anazidi kukua kimziki na anazidi kuonyesha diversity ambayo yuko nayo, yani ana uwezo wa kufanya ngoma za aina tofauti tofauti, genre tofauti tofauti na kutrendi katika track mbili tofauti. Ukizungumzia Bongo Flava, lakini pia vile vile kwa kupitia nyimbo ya Kariakoo ambayo amefanya na Maua Sama, alafu pia upande wa pili huku kuna nyimbo ya Singeli vile vile ambayo na yenyewe pia inafanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimempa heshima kubwa sana Ibraah kwa sasa hivi. Sasa wabongo bwana wameanza kumshindanisha na Harmonize. Umeona bwana eh? Tatizo ndo linaanzia hapo sasa. Moja kati ya peji kubwa kabisa hapa Tanzania jijini Dar es Salaam wameposti na kuzungumzia hilo swala. Nadhani utakuwa unakumbuka tokea siku ya jana tulikuletea update kwamba Ibraah mwenyewe alikuwa analalamika kwamba kutokana na ukali wa vesi zake katika nyimbo ambazo ameshirikishwa, watu wameanza kuhisi kwamba anaandikiwa na Harmonize. Lakini mpaka sasa hivi Ibraah amepewa status ya kwamba ukimshirikisha kwenye ngoma yako anakukimbiza, na hilo lilianza kutokea tokea alivyoshirikiana na Dayo katika wimbo wa Tupo Single. Katika ile ngoma bwana, ni kwamba Ibraah alimkimbiza Dayo vibaya mno, yani amemdhalilisha kwa namna moja au nyingine, tunaweza kusema hivyo wazi kabisa.
Kutokana na ile track ni wazi kabisa tumeshuhudia kwamba Dayo alichofanyiwa ni jambo la fedhea kupitia ile ngoma ambayo alishirikiana na Ibraah. Sasa Ibraah ameendeleza huo moto na katika hizi ngoma nyingine mbili, na wadau bwana wamekuja kumshindanisha sasa rasmi baada ya mwenyewe pia kulalamika kwamba watu wanahisi kwamba anaandikiwa na Harmonize, lakini amekaa na swala hilo kwamba yeye haandikiwi, huaga anaandika mwenyewe, tena ni kwa muda mfupi tu, almost dakika 5 anakuwa kishatengeneza verse, anatia kwenye ngoma, anaendelea na mambo mengine. So hapa kuna page amekuja amesema kwamba bwana Harmonize mwenyewe hamwezi Ibraah, alafu akaweka pale emoji ya mikono juu, moto na kucheka. Umeona bwana, sasa hili ni jambo ambalo watu wameona kwamba okay, sasa naona kama vile watu wameanza kuvuka mipaka na comment zimekuwa nyingi sana, watu wamekuja kushangaa kuona kwamba kweli imekuwa hivi mpaka peji za udaku sasa hivi wanaanza kuzungumza kwamba Harmonize anaweza kawa anakimbizwa na Ibraah kwenye upande wa uandishi wa verse kwa mujibu wa hizi ngoma kama tatu au nne ambazo zimetoka hivi karibuni. Na hii bwana imekuja wametoa reference kama wimbo wa Dharau, ambapo katika hii ngoma ni kwamba Harmonize ameshirikishwa humo na Ibraah katika hii ngoma. Hii ngoma ni ya Ibraah. Ngoma ina sasa hivi iko namba 22 on trending ikiwa imetoka miezi 8 iliyopita na ina views milioni 12. Umeona bwana, kupitia wimbo huu wa Dharau bwana ni kwamba Ibraah bwana, watu wanasema kwamba verse ya Ibraah humu ilikuwa ni kali, hata Harmonize mwenyewe nadhani aliguna baada ya kuona kwamba kijana ametoa verse kali kama hiyo. Lakini pia vile vile wadau bwana wamekuwa na maoni mbalimbali tofauti kuhusiana na hilo swala. Nataka kusomea hapa comment za watu baada ya kuona kwamba baadhi ya pages za mitandao ya kijamii zimeanza kumshindanisha sasa Ibraah na bosi wake Harmonize Konde Boy. Kwa sababu huyu dogo, kuna huyu ni Cox Dawa Yao amekuja amecomment hapa kuhusiana na huo mjadala, ameandika kwamba huyu dogo ukimpa verse kiukweli umekwisha kwenye ngoma yako. Kwa mtu sababu bwana hapa brother alitupwa kama mpumbavu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana kiukweli kisingizio hakikai mbele. Kwa sababu bwana, kwani lazima mumshindanishe mtu na bosi wake? Alafu mabosi wenyewe hawa bwana Waswahili, alafu ni vichwa boksi, wataanza kumchukia huyu kijana kutokana na maneno ya watu mitandaoni. Umeona watu wanahisi kwamba Harmonize akiona posti kama hizi kwamba Ibraah anashindanishwa na yeye, huenda inaweza ikaleta ukakasi kati yao. Kwa mtu sababu bwana, muda mwingine msiwe mnaweka posti kama hizi, mtamsababishia dogo matatizo, ataanza kufanyiwa figisu na bosi wake. Kwa sababu kwamba bwana, kiukweli naona siku hizi bwana mmeamua kuwa wachonganishi. Kwa hiyo kuna watu wameanza kuona kama vile huu ni uchonganishi. Hizi peji za udaku huko mitandaoni bwana, kuandika kauli kama hizi za kumshindanisha Ibraah na bosi wake ni kama vile kuwachonganisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hapo unazungumzia swala la ulaji. Umeona, ukaanza kumshindanisha mtu na bosi wake, hata kama Harmonize anaweza akawa uncomfortable au akawa hajiamini, basi moja kwa moja anaweza akaanza kumchukia dogo, kwa sababu ameshaanza kuona mashabiki wameanza kumshindanisha naye. So sio jambo la heri, watu wengi sana wameona hivyo, lakini hopefully ni kwamba tunaamini kwamba Harmonize yuko very matured. Sidhani kama anaweza akamind dogo kwa sababu watu wameanza kumshindanisha naye. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.